Karibu huko. Ni wewe ulikuwa unatupa taarifa? Aliyekuwa anatupa taarifa ni huyu. Ni engineer. Mradi tumeona ni mzuri. Kwanza kuna maswali. Ilikuwa hiyo miezi 6, mwezi wa 10 ungekuwa tayari. Nini kilisababisha mpaka sasa hivi mpaka mkaongeza karibu mwaka mmoja?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, huu mradi ni mkubwa. Bajeti yetu ni bilioni 2.2 na tuna miradi zaidi ya 10 wilayani. Tumesaini mikataba ya bilioni 11. Yote inategemea fedha hizi hizi. Kwa hiyo kama nilivyosema, huu mradi uliwekewa muda mdogo kwa sababu manunuzi ya kazi hii yalifanyika na makao makuu. Miradi iliyozidi zaidi ya bilioni 1 procurement yake inafanyika na makao makuu ya Ruwasa kwa sababu ya sheria za kimanunuzi. Kwa hiyo kwa maana hata muda walioweka ilikuwa miezi 6 ili kumharakisha tu mkandarasi aongeze kasi. Lakini kiuhalisia huu mradi ulitokea zaidi ya mwaka mmoja. Lakini kwa maana ya fedha tulionayo sio ya kulipa yote, hatunayo fedha yote kwa kulipa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hata anafanya kazi kwa mtaji wake, fedha zitakazohitajika za ziada kama nilivyosema changamoto, ilibidi tuziombe tena. Kama atakwama kuendelea na kazi, ina maana sisi tutakuwa tumekwamisha, lakini kwa yeye kwa kazi anakwenda vizuri.
Wewe ni mtaalamu. Manake mimi ninavyoona hii hela ambayo imetolewa hapa umeandika vizuri, si ya wanamuleba. Mheshimiwa Rais alikwenda huko Marekani akafanya kazi kubwa, tukasema anatembea anafanya nini, akazungumza na Benki ya Dunia wakampa hizi hela akaleta huku. Sio hela ya kukusanya kwamba labda ni ya kukusanya hapa ya kukusanya, ipo tayari. Kwa hiyo kitu cha hela akimo. Kama kingekuwa ni makusanyo ya halmashauri ningemuuliza, hiyo ningeelewa, lakini sio hiyo, hela ipo na mheshimiwa ameshatuhakikishia kwamba hela ipo. Kwa hiyo kisingizio cha hela hamna. Si tunapokuja hapa tunaangalia mkataba. Labda wewe utuambie mbele ya hawa bwana waliweka mkataba uongo, ndio sababu tunapata matatizo, ama mkataba ulikuwa sahihi, tulichelewa kwa sababu ya 1 2 3. Haya maji si utaratibu wa maji bora. Maji bora wewe unajua, sitaki kuelimisha, unajua vyanzo vya magonjwa tunayoyapata vinatokana na maji yasiyo safi na salama. Ndio sababu unakuta huku kudhoofisha matumbo, minyoo. Tunaelekea sasa kuwekeza sana kwenye hii. Ndio sababu huu mradi wamewekeza hela nyingi sana, sio ya kunywa tu na kuoga, wakiwa na maana kuna vitu vingi faida zake za maji salama na safi na salama. Sasa mimi ninaloweza kusema kutoa tu hapa, maanake wewe ndio mkuu wa wilaya, ndio mtekelezaji wa ilani hapa. Tunataka isifike mwisho wa mwaka, tutakuwa na tunafuatilia siku zitakavyokuwa za karibuni ni vizuri, isifike mwisho wa mwaka huu mradi kukamilika kabisa, watu wawe na kunywa maji salama. Kuna watu zaidi, kuna kaya zaidi ya 14,000, kata zaidi ya 3 zinazotegemea haya maji, na tumekushawaambia na wamekushajua. Tukiendelea namna hii watasema sasa wanatuambia hela imepatikana kutoka Benki Kuu, sasa huku tunakwenda tunaambiwa benki hela haipo, hailipwi. Wanaila wenyewe ama wameiweka kwenye uchaguzi. Si ndivyo wanasema wenzetu? Sasa hivi wameruhusu vyama vya siasa, anasema hela imekwishapatikana. Hela ya benki huwa sio ya kukusanya kama unavyokusanya hii kuweka ile mnaweka hii road blocks, haikusanywi namna hii, wakishakupa wanakupa. Natuondolea changamoto hiyo. Mheshimiwa DC, nafikiri utatusaidia katika kusimamia hili, huyu mkandarasi tusiendelee sababu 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 sababu. Mwisho wa mwaka, kabla ya mwisho wa mwaka tutakuwa na bahati ya kupita huku tena. Tunataka kujihakikishia, si tunapokuja Januari, mtu wa kijiji huko kilicho na sisi tutakunywa kikombe hivi, si utakuwa umeyatibu maji unasema? Angalia, tutakunywa sisi, tutaka kuyanywa. Tukifika kule wakatuambia visingizio vingine, basi tutaomba watusaidie kwamba taarifa tunazozipata si sahihi. Hayo ndiyo maelekezo yangu Mheshimiwa DC, tunakuomba na we kama una la kuongeza utusaidie kwenye hilo.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, maelezo yaliyotolewa na chama kupitia wewe mwenyekiti wetu, sisi kama serikali na mimi kama DC nimeyapokea, Na niwahakikishie wananchi, nitashinda hapa, tutakuwa na meneja na mkandarasi kuhakikisha hapa mradi huu unatekelezeka kwa wakati kama ambavyo umeelekeza. Natambua kwamba wakaya zaidi ya 13,000 si kaya chache. Fedha zaidi ya bilioni 3.7 si fedha kidogo, ni fedha nyingi sana. Nia ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, tena sio maji tu, maji safi na salama na kama yanayokidhi viwango na yanayokidhi watu wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.